Mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, nikulete katika simulizi mpya kabisa, simulizi ya kuitwa My Name is Candy, yani jina langu naitwa Candy, ama waweza kuita tu Binti Candy. Candy huyu ana kitu gani hasa ambacho ametuletea hapa Light Simulizi? Kwa mimi Binti Trishi sina hiana kabisa, nami nikasema wacha ni share huu uhondo kwa mashabiki zangu, mabosi zangu wa nguvu kabisa, popote pale mlipo, ninawapenda na ninawakubali sana, na naamini mko na afya njema kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, yani nakupendeni sana sana sana. Basi twende katika simulizi hii ya siku ya leo ya kuitwa Candy, tuweze kujua ni nini hasa ambacho Candy ametuletea hapa. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Asante sana kwa support yako na karibu sana. Candy anasema let me speak about heartbreak. Yani wacha kwanza nizungumzie kuhusiana na maumivu ya moyo. Mnajua usaliti ni kitu kibaya sana eh? Marehemu Steven Kanumba alisema kwenye movie yake ya Village Pastor kuwa usaliti ni kitu ambacho kinaingia kwenye mzunguko wa damu, unakonda, unaumwa, hauli, haulali na unaweza kujiua kisa tu usaliti. But I am Candy. Mimi ni Candy, sifi kisa usaliti. Ninachofanya na hakikisha haunisahau abadani asilani. Kisasi ni haki, kisasi ni lazima kitendeke. Adui unayemudu usimwachie Mungu, malizana naye hapa hapa duniani, liwe darasa kwa wengine. Lipiza mpaka magazeti yaandike, kule redioni waseme, kule kwenye video nako iwe gumzo. Hapo mtaani kwenu kuwe ni mdahalo juu ya kisasi ambacho amekifanya. Nilihakikisha ni lazima dunia ishangae. Sikuwa na makosa mimi, as long as mbaya wangu alinichokoza mwenyewe na sikumuua, bali nimempa funzo la maisha. Yule kijana akikaa chini, basi picha yangu inamjia kwenye kichwa chake, anashtuka kama mtu mwenye degedege vile. Akilala ndoto zote ananiona mimi tu, anatetemeka kama jenereta, ananiogopa kuliko hata shetani, ananiita Lucifer. Hilo ndo jina alilonibatiza nalo. Unajua nini wanangu, nasimulia hapa ila naogopa. Sijui nilitoa wapi moyo mgumu namna ile, lakini sijutii. Najipongeza na kujipa kongole kubwa sana. Mimi Kendi ni nesi katika hospitali moja hivi hapa mjini Dar es Salaam. Wakati nikiendelea na kazi zangu za utabibu, ghafla nilipokea mgonjwa mmoja aliyekuwa akivuja sana damu mguuni. Alikuwa ni mwanaume mrefu smart. Walishuka ndani ya gari yao, ilikuwa ni Harrier ile. Gari yangu pendwa, nitanunua siku moja nikiokota hela. Hakuja peke yake, alikuja na mwenzake mmoja akiwa amemshikilia. Niliwakimbilia haraka na kumsaidia mgonjwa, tukamfikisha wodini. Akapewa kitanda. Habari dada? Salama tu, ngoja nimuite dokta. Nilikimbia kumuita Dokta Isaya ambaye alikuja akiwa hai hai na kuanza kumpa huduma ya kwanza yule mgonjwa. Nilimuita yule kijana aliyekuja naye na kumuuliza maswali kadhaa. Mgonjwa anaitwa nani? Akanambia anaitwa Kerry Duncan. Nikajaza taarifa za mgonjwa then nikamwambia atoke asubiri nje. Basi alitoka. Basi nikarejea kwa dokta ambaye alikuwa akifunga kidonda cha yule kaka. Yule kaka alikuwa ni gentleman fulani hivi, age karibu na miaka 46 50 hivi, ila ni kijana mwenye kujipenda sana. Kwa kumtizama tu alikuwa na maumivu makali ya mguu. Pole, nilimwambia nikimtuliza kwa kuzichezea nywele zake. Akanambia asante sana. Alijibu akiwa kafumba macho yake. Kendi, utamhudumia huyu mgonjwa mpaka atakaporuhusiwa, alizungumza Dr. Isaya na kunipatia karatasi ya dawa ambazo zilihitajika kwa mgonjwa. Nilipokea na kuondoka. Nilikwenda kumuita yule rafiki wa Kerry, akaja nikampatia karatasi ya dawa akaenda kununua. Hapo ilikuwa ni mida ya jioni kabisa kuelekea kurejea nyumbani. Unajisikiaje? Nilimuuliza. Sio vizuri, naumwa sana, nahitaji kupumzika, alijibu hivyo. Sawa, basi pumzika, mimi nakwenda nyumbani, nitakuona tena kesho. Akaniambia please dada, usiondoke, sitapata mtu wa kunihudumia vizuri, Please, baki na mimi just for one night only. Yaani kwa usiku mmoja tu. Yule kaka aliniomba kwa huruma sana. Nikamwambia but rafiki yako yupo? Akanambia I know, but hana uwezo wa kunitake care na isitoshe anakwenda kumuona mke wake ni mjamzito na hajiwezi. Alizungumza Keri. Da, single girl mimi. Mwana kenge, nikaingiwa na roho ya huruma ya kubaki pale hospitali na Keri. Nikaliacha geto langu huko Mabibo likiningojea. Nilibaki na Keri pale hospitali na alikuja dokta mmoja wa kiume, tukawa wawili. Dakika mbili rafiki yake Keri alikuja akiwa na mfuko wa dawa pamoja na chakula. Aliviweka mezani na kumsogelea Keri, akamwambia kaka, natakiwa nyumbani, Husna anaumwa, nataka niende. Sawa kaka, usiache kuja kunicheki kesho. Nitakuja mapema sana mwanangu. Get well soon. Yaani pona haraka. Usiache kula chakula hiki hapa nimekuletea. Ah, sina hata hamu ya kula mwanangu. Jitahidi ule upate nguvu. Walijibizana pale huku nikiwatizama tu. Basi bwana wakaagana, yule mkaka akasepa, nikabaki na mgonjwa. Nikaweka dawa kwenye drip na kumtundikia, nikampa dawa akameza zingine, nikamwekea kwenye jeraha lake, nikalifunga vizuri, nikakaa pembeni. Utakula sasa hivi? Nilimuuliza. Akaniambia ya, hakuna shida. Nilitoa chakula na kumpatia, ilikuwa ni nyama choma nyingi ya mbuzi pamoja na ndizi kama 10 hivi. Vilinukia vibaya mno, karibu mate yanitoke kwenye chakula cha mgonjwa wa watu. Nikamtengea vizuri, nikamwambia aamke ili ale. Mnajua akasemaje? Akaniambia please feed me. I can't wake up. Mguu unaniuma sana. Yaani tafadhali nilishe, siwezi kuamka. Yaani mguu unaniuma sana. Jamani huyu mkaka anadeka vibaya mno yani. Kwani mbona unadeka sana? Nilimuuliza. Akaniambia no, naumia. Ndio maana, alijibu huku akinitizama. Okay, niliinuka na kuchukua ule msosi nikanawa na kumlisha. Akaniambia let's eat together. Yaani tule pamoja, alizungumza. Nikamwambia hapana, nimeshiba, we kula, uwe na amani. Akawa anaendelea kula hapo taratibu kabisa. Mara simu yake iliita, ilikuwa kwenye ile suruali alikuwa ameivaa. Who is calling me this night? Yaani ni nani anayenipigia usiku huu? Alijisemesha akijaribu kujigeuza geuza ili atoe simu yake. Lakini alishindwa kabisa, maana mkono mmoja ulikuwa na drip, mkono mwingine ulikuwa upande mwingine, kwa hiyo hakuwa na balance. Please, aliniambia hivyo. Nikamwambia hey, ushanifanya mke wako eh? Nilimtania. Akaniambia of course, unafaa kabisa. Alijibu. Nilimtizama na kuingiza mkono mfukoni kwake, nikatoa simu yake, Samsung nzuri hatari kabisa. Kupiga jicho anaipiga kasevu my breath, yaani pumzi yangu. Niliposoma lile jina pozi lilinikata pale pale. Ingawa sikuvutiwa hata kidogo na huyu mgonjwa Keri, ila nilipoona lile jina kuna namna kamoyo kangu kalipata kajeraha. Kiuni kikubwa mimi. Aliposhika ile simu alipokea. Hello baby, uko wapi? Sauti ya kike nyororo nyembamba kabisa kama uzi ilisikika masikioni mwangu. Nikageuka pembeni kuwaacha watu na mapenzi yao waongee. Unajua nini? Yaani nilikuwa kama na kisirani fulani hivi. Yaani kuhusiana na mapenzi hivi. Yaani nikiona watu sijui wanapendana, sijui nami natamani kuwalamba makofi. Yaani ni kwa sababu nimeachwa mara 6 mfululizo. Dear, niko somewhere, please. I will call you back soon. Kipenzi, niko mahali, tafadhali nitakupigia muda si mrefu. Ni wapi darling? I miss you. Nataka kuku. Keri alikata simu. Halafu nikamwona akiandika SMS, akitype haraka haraka, then akaituma ile message, akaweka simu mfukoni. Sijui aliandika nini, nikakaa zangu tu. Can we proceed? Yaani tunaweza kuendelea, aliuliza. Nikamwambia of course yes. Nilimjibu nikiwa nimechangamka kabisa. Eti utasema hakuna ambacho kimetokea. Nikainuka chap, nikarudi pale aliko Keri, nikashika uma na kuanza kumlisha tena. Alikuwa akinitizama mno na macho yake ya changarawe yenye maswali mengi.
Mimi nikaonyesha sikujali wala nini, niko busy tu. Are you hurt? Eti umeumia? Nikamwambia for what? Yaani kwa kipi? Nilimuuliza. Akaniambia okay, never mind. Yaani usijali. So, nakwenda kupumzika kidogo and have some rest. I will visit you tomorrow. Pumzika, nitakuja kutembelea kesho, nilimwambia. Akaniambia please madam usiende. Nikamwambia lakini unataka kupumzika, nitakaa tu hapa nikikutizama. Akaniambia please, nitakulipa kwa hii kazi tu ya kuniangalia, naomba usiniache peke yangu. Nikamwambia kwa nini usimuite huyo pumzi yako akaja kukuangalia vizuri zaidi? Nilimuuliza. Akaniambia usijali kuhusu huyo, nimekuomba wewe, nimeona unafaa. Nikamwambia okay, let's make a deal. Akaniambia it's okay, any amount. Akaniambia ni sawa, kiasi chochote kile. Nikamwambia 500,000 mpaka utakapopona. Akaniambia it's okay, nitakuongezea 300,000 hapo, alisema Kerry. Oh my God, yani nilipagawa eti kumwangalia tu nitapewa 800,000 wakati mshahara wangu ni 400,000 tu kwa mwezi mzima. Nikamwambia unamaanisha? Akaniambia kabisa, na ukitaka nusu ya malipo yako nitakupatia. Okay, nilimjibu nikiwa nimejilaza vizuri kwenye sofa ambalo lilikuwa pembeni. Akaniambia have a good night Candy, alisema hivyo. Nikamuuliza jina langu umelijuaje? Akaniambia nitakwambia kesho, alisema hivyo kisha akajilaza. Nikamtizama, nikapitiwa na kausingizi, nikalala. Nakuja kushtuka ni saa 1 asubuhi, inabidi niwahi geto kwangu nikaoge alafu nirejee kazini. Nikakumbuka leo niko off, nitakuwa nyumbani tu. Lakini ile natupa jicho na kutana macho kwa macho na Kerry. Akiniangalia utasema alinipoteza. Ukaka vipi kwani? Good morning mrembo, alinisalimia. Nikamwambia morning mkaka, za kuamka. Akaniambia salama sana Candy. Akalitaja tena jina langu. Sikumjali maana swala la kulijua jina langu ni rahisi tu, maana madaktari wengi tunaitana kwa majina. Nikawa nakusanya mazagazaga yangu nisepe. Akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia nyumbani. Akaniambia tayari umeshasahau dili letu? Ndo nikakumbuka. Da, kumbe natakiwa kuwa naye hadi apone nipate 800,000 yangu ya faster faster. Nikajilaza upya kwenye sofa, nikajifunika na shuka langu vizuri kabisa. Kerry aliendelea kunitizama huku akiachia tabasamu mwanana la mbali sana. Utalala hapa hadi saa ngapi? Kwani hutaki chai? Aliniuliza. Chai saa hizi? No, bado mapema sana. Na kumbuka niko kazini, muda wa chai ni saa 4, nilimwambia hivyo. Basi tukiwa pale, nesi mmoja akaingia. Hello madam, please niandalie chai ya mgeni, alisema Kerry huku akimwangalia usoni yule nesi. Mgeni? Yule nesi akauliza kwa mshangao. Akamwambia yes, ni mgeni wangu. Alimwambia hivyo akinyosha kidole kwangu mimi, na ikiwezekana aletewe kila asubuhi hapa chai, yaani ni special, alisema Kerry. Jamani, aibu. Nikamtizama Kerry kwa jicho la kumkataza kile ambacho anakifanya, ila hakujali. We naomba upone na uondoke, nilisema huko nikiinuka. Akanambia hapana Candy, nataka tu ujisikie comfortable, unanisaidia mimi kupona. Muda ukaenda kidogo, tukawa tunapiga stori za hapa na pale, lakini Kerry alikuwa ananiuliza maswali mengi sana kuhusu maisha yangu ya kazini. Akaniambia unaonekana kuwa ni mwema sana. Nikamwambia ni maadili ya kazi yangu. Mara simu yake ikaita, akaangalia nani anapiga, nikashangaa jamaa akakunja uso, akakata faster. Nikamwambia mbona upokei? Akaniambia no, sio muhimu. Kuna watu natamani wasijue nilipo, alizungumza kwa sauti ya chini. Wakati huo ndo chai yangu ikaingia, kikombe safi na maandazi mawili yaliyopikwa vizuri kabisa, mayai, sausage na korosho. Nikajisemea moyoni, kumbe maisha mazuri hapo tu. Ni sisi tunapenda kujipa stress ambazo hazina tija. Nikapiga ile chai pale. Baada ya chai nikaweka kikombe pembeni. Kerry akiniangalia vibaya mno. Akaniita Candy, nikaitika bee. Akaniambia naomba leo usiondoke kando yangu. Du, Kerry, una maana gani? Akaniambia nataka usiondoke kando yangu please, hata kama ni malipo mengine nitakulipa.
Nikamuuliza, hata kama nikibanwa na haja nisiende? Alicheka. Nataka nikuulize swali. Akaniambia swali gani? Nikamwambia ulilijuaje jina langu? Kerry alicheka sana. Akaniambia nilisikia jana daktari akikuita, so nikakariri kuwa unaitwa Kendi. Kumbe una masikio makubwa hivyo eh? Kama ya tembo, nilimwambia. Alicheka tena, anapenda kucheka huyu. I say, najua nikiendelea kuwa na wewe nitapona haraka hata bila kunywa dawa. Alizungumza hivyo, nikamtizama tu na kuachia tabasamu, ila moyoni nikawa na maswali mengi. Huyu mtu ananitaka tu kama msaidizi au kuna mengine nyuma ya pazia? Anyways, nafanya kazi yangu sana, nilipa vingine havinihusu bwana. Huyo nikainuka na kwenda kutafuta dawa nimpatie. Nikiwa nje ya geti sehemu ya duka la madawa, nilikutana na rafiki yake ndo anakuja kumuona. Hello Nesi, habari yako? Alinisalimia, nikamwambia salama tu. Akaniuliza vipi mgonjwa wangu? Nikamwambia uko fresh kabisa. Akaniambia okay, ngoja nikamuone. Alisema huku akimshika mkono mwanamke mwenye mimba aliyekuja naye. Nilitoa macho yangu, huyu ni mke wa nani kati ya hawa wawili? Nilijiuliza sana. Nikanunua dawa fasta, nikarejea hodini, nikajua yule mjamzito ni mke wa nani. Nilipokaribia chumba alicho Kerry, nikanyata taratibu kabisa ili walau nisikie maongezi yao wakiongea nijue. Nikafika mlangoni, moyo ukawa unadunda kwa spidi vibaya mno. Nilisogeza sikio taratibu kabisa karibu zaidi ili kusikia sauti zao. Yule mjamzito kwa sauti ya utulivu akasema, Kerry, naomba uniambie ukweli. Kama unitaki tena mimi na mtoto wetu, sema. Nimevumilia mengi, lakini huu ukimya wako unanipa wasiwasi sana. Hupigi simu wala kunitumia message. Ndio mapenzi gani haya? Au umeshampata mwingine tulizo la moyo wako? Kerry akavuta pumzi kisha kwa sauti ya chini kabisa akasema, tutaongea, usijali, nenda nyumbani, nitakupigia. Hapana Kerry, mimi siondoki, ndo kwanza nimefika, halafu unanifukuza. Leila, si kwamba sikutaki, ila kuna vitu haviko sawa kichwani mwangu. Hata sijui kama nipo tayari kuendelea kubishana na wewe hapa, alisema Kerry huku akigeuka upande wa pili asiangaliane na yule mdada. Kwa hiyo huyu ni Leila, mke wake, mpenzi, mchumba au bebi mama wake? Maswali mengi yalianza kuzunguka kichwani mwangu kama upepo. Leila akaendelea sasa akiwa na sauti iliyochanganyika na machozi. Ulikuwa ukinipigia hadi usiku wa manane, unaniamsha nikiwa nimelala. Ulikuwa unaniambia utanilinda na kunijali. Leo nakaa hospitali, mimi sijui hata huwezi kuniambia kama unaumwa. Nije nikuhudumie Kerry. Nilihisi miguu yangu imeishiwa nguvu aisee. Huyu jamaa anajifanya kujisogeza kwangu, kumbe ana mke. Sasa kuanzia leo sitaki mazoea naye kabisa, nilijizungumzia. Kabla sijamaliza kuwaza vizuri, mlango ukafunguliwa. Nikabakia nimetoa tu macho. Nilishtuka na kusimama kama vile nilikuwa najipanga kupiga hodi. Kendi, uko hapa? Kerry aliniuliza akiwa na sura ya mshangao. Yes, nilikuwa nataka kuletea dawa zako, nilisema huku nikijikaza kuonekana niko vizuri. Yaani niko sawa, lakini ndani najisikia kama niko kwenye moto wa jehanamu. Asante, unaweza kuingia, alisema Kerry huku akigeuka akiniambia kwa sauti ya chini. Naomba nizungumze nawe baadaye, tafadhali, nenda ukapumzike, Kerry alimwambia Leila akimtaka aondoke. Kerry akamwambia rafiki yake ambaye ni George, akamwambia mpeleke nyumbani. Basi George akamshika mkono Leila, wakaanza kutoka pale udini huku Leila akiwa hataki kabisa kuondoka. Wakati hayo yote yakiendelea, mimi sasa najifanya busy na drip ya maji na kuchanganya changanya madawa. Yani I was too disappointed na huyu Kerry. Anyways, sio mtu wangu, sina sababu za kumkasirikia. I'm sorry Kendi. Samahani Kendi, nitakuelezea kila kitu, naomba usikasirike, alisema Kerry. Nikamwangalia nikasema kwa sauti ya chini, sina sababu za kuchukia, nipo kazini Kerry na nitafanya kazi yangu vizuri bila kuingilia yasiyonihusu. Sasa niliamua Kendi, mimi sitaki kuumizwa kwa drama za watu. Drama za huyu mgonjwa zimekuwa nyingi tangu afike hapo hospitali. Kama huyu jamaa na wanawake 100 au 1000 atajua mwenyewe, hiyo sio kazi yangu. Nilipomaliza kumwekea dawa nikainuka ili nitoke nje.
Lakini kabla sijaondoka, Kerry alinishika mkono na kunitizama kwa upole sana. Akaniambia, please Kendi, kuna vitu nataka nikwambie. Mambo yote yaliyotokea si kama unavyofikiri. Tafadhali usiniache peke yangu. Nilimwangalia tu na sikumjibu kitu. Nilitoa tabasamu la uongo. Nikatoa tu tabasamu la uongo, nikamwambia narudi, relax. Halafu nikageuka taratibu na kutoka. Baada ya kutoka wodini kwa Kerry, nilijisikia mzito sana. Yaani in short, kichwa changu kilikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Nini kimenikuta? Mbona nimekuwa mjinga sasa? Yaani naumia kwa sababu gani eti? Nimekuwa muuguzi au mshiriki wa sinema za mapenzi ya watu? Huyu Kerry ananichanganya kichwa jamani. Au mimi ndo najichanganya mwenyewe? Nilikwenda kwanza ofisini kwangu nikatulia kidogo. Nikiwa staff room, niliwasha jagi, nikajiandalia kikombe cha kahawa ya moto, nikaamua kutulia huko huko. Nilikaa huko kama dakika 25 hivi nikiwa nawaza. Mara simu yangu iliita, namba ngeni, nikapokea. Hello. Hello Kendi, please naomba uje. Ilikuwa sauti ya Kerry. Nikaitizama simu kwa sekunde 5. Sikusema chochote, nikakata. Akanitumia message, please Kendi, naomba nisikilizwe hata kwa dakika 10 tu. Nitakuelezea kila kitu. Siwezi kuendelea kukuona ukiwa hivi. Nirejea kule wodini na kumkuta akiwa amekaa. Kerry alinitizama kila mara bila kuchoka. Alionekana ni mwenye huzuni. Hakujaribu kunisemesha maana ilikuwa nimenuna vibaya mno. Uvumilivu ukamshinda. Akaniita Kendi. Aliniita kwa sauti ya chini. Naomba sana unisikilize. Hata kama hutanijibu nitakwambia ukweli. Niliangalia saa yangu. Ilikuwa mida ya saa 10 jioni na nilisema leo lazima niende geto kwangu. Nikaangalia usalama huko. Nikamwambia sawa, sema na kusikiliza. Alivuta pumzi ndefu. Akaniambia Leila si mke wangu. Alikuwa mpenzi wangu wa zamani. Tuliachana mwaka jana kwa sababu ya familia yake walivyokuwa hawanitaki. Sikujua kama ana mimba mpaka juzi alipojitokeza mbele yangu na kusema ni ana mimba yangu. Na hata hivyo mimba siamini kabisa kama ni yangu. Nilimtizama Kerry kwa makini. Yote hayo yananihusu vipi Kerry? By the way, mimi si mpenzi wako. Na una haja gani ya kunieleza haya yote? Nilimuuliza. Akanambia hapana Kendi, lazima ujue. Unajua Kendi, sijawahi kukutana na mtu mwenye roho safi kama yako. You are gentle, you are professional, you are special. Nilianza kukupenda kabla hata hujalijua jina langu. Umenivutia sana. Please, naomba usiwe hivyo Kendi. Alisema Kerry. Nilishtuka kidogo. Nikamwambia ulianza kunipenda how? Nilimuuliza huku moyo wangu ukidunda sana. Ina maana jamaa ananipenda au? Akaniambia tangu siku ya kwanza umenivutia mno Kendi. Sitaki nikuingize kwenye drama zangu, ila nataka ujue ukweli. Kama nitakuwa na nafasi ya kuanza upya maisha yangu, ningependa nianze na mtu kama wewe. But kama utakuwa hautaki, nitaelewa pia, sitakulazimisha, lakini sitaki nikaondoka hapa bila wewe kujua hisia zangu kwako. Nimekupenda sana. I'm in deep love with you. Yaani nimekupenda sana. Nakupenda sana Kendi, alizungumza Kerry. Aisee, nilibaki nimetoa tu macho. Nikainua macho yangu nikamwambia kwa upole, Kerry, unajua unaumwa. Ni sawa ukipona, ukikaa sawa, ukimaliza drama zako na dawa zako, hapo ndipo utakaponitafuta ili tuongee. Kerry akatabasamu then akasema, fair enough, but I won't stop hoping. Yaani inatosha, lakini sitaacha matumaini yangu. Nilimwangalia Kerry bila kusema neno lolote. Nilitamani kujibu lakini maneno yangu yaligoma kooni. Alikuwa akinitazama kwa hisia nzito za mapenzi, lakini je, ni za kweli au ni ujanja tu wa wanaume? Anyways, nikageuka na kutoka nje huyo kumtafutia dina, yaani chakula cha jioni, huku moyoni nikijisemea haya mapenzi ya wagonjwa huwa hayanaga mwisho mzuri. Mgonjwa akipona na kusahau, anarudi kwa barafu wake wa moyo wake. Mgonjwa akiwa na maumivu ndo anajifanya anakupenda ili tu apate huduma. Nilimletea chakula na kumwaga kuwa natoka kidogo, nitarudi baadaye. Alilalamika sana lakini sikutaka kumsikiliza. Nikasema Anataka yake aende halafu ya kwangu yasimame. Big no. Nirejea geto kwangu jioni hiyo, sikuamini macho yangu. Baada ya kufika nakuta mlango umevunjwa. Nilipoingia ndani hakukuwa na TV, redio wala friji. Yaani nilichanganyikiwa isee. Nikaenda kuwauliza majirani nini kilitokea. Alikuja Akida akasema amechukua vitu vyake. Tulipojaribu kukupigia hukupatikana, alisema jirani mmoja. Mnamjua Akida? Akida ni mwanaume niliyedeti naye kwa miaka 6. Akaja kuniacha kwa kusema eti siendani naye. Nilikuwa namlisha, namfulia, analala kwangu, anakula. Yaani kila kitu ilikuwa ni kwangu. Niliamua kumsahau, lakini cha ajabu amerejea tena kama mwizi na kaiba vitu vyangu. Nilikaa chini nikalia sana, maumivu yalinichana moyo wangu. Nikajiambia vitu nitapata vingine, lakini moyo wangu umejeruhiwa sana. Akida, mbona umenifanyia hivi? Miaka 6 ya upendo, ya kuvumilia, ya kumlea kama mtoto, halafu anarudi kama mwizi mchana kweupe. Wala sikumpigia simu, mara nyingi alikuwa akinibembeleza turudiane. Nikawa namwambia nitakufikiria, lakini baada ya alichonifanyia, huo ulikuwa ndo mwisho wake kwangu. Mwisho wa huzuni za kurudiana na ex. Basi bwana, usiku simu za Keri zilikuwa nyingi sana, lakini sikupokea, niliamua kulala kwangu tu. Asubuhi na mapema niliamka macho yakiwa yamevimba sana, lakini moyo wangu ulikuwa na kitu kimoja, sitakata tamaa. Nilikwenda kazini kama kawaida nikiwa off mood kabisa. Moyoni nilijaa huzuni nyingi sana. Nilipofika hospitali nilipokelewa na daktari mkuu wa wodi. Akaniambia, Kendi, mgonjwa wako Keri amekuwa anakutafuta tangu jana usiku. Ana stress kubwa sana, hajalala, hajala chakula ulichomwachia jana. Nilivuta pumzi ndefu nikajisemea moyoni, wote hawa wanaume baba yao ni mmoja tu. Wameamua kunitumia kama bibi yao kwa huduma tu. Siwezi kuendelea kuwa mjinga hivi. Nilimfuata Keri kwenye wodi. Aliponiona tu alinyanyuka taratibu kutoka kitandani, macho yake mekundu kama mtu aliyelia usiku mzima. Alinifuata na kunikumbatia kwa upole. Akaniambia, Kendi, mbona hujarejea tena jana? Sikumjibu, nilimtizama tu, halafu nikasema, Keri, maisha yangu binafsi yamenivuruga. Hiyo jana niliporwa kila kitu nyumbani, siko sawa kabisa. Akanishika mkono na kusema kwa upole, I'm so sorry Kendi, usijali, nitakusaidia. Nitalipia kila ambacho kimepotea na dokta ameniambia nitaruhusiwa leo. Naomba ukae na mimi nyumbani kwangu mpaka niwe sawa kabisa. Nyumbani kwako? Akaniambia yes Kendi, na nitakulipa zaidi kama ukitaka. Nilimtizama Keri kwa macho ya mshangao. Unataka nikae na wewe nyumbani kwako? Mimi na wewe? Akaniambia yes Kendi. Alisema Keri bila woga kabisa. Akaniambia yes Kendi. Moyo wangu ulishtuka, si kwa furaha bali kwa mchanganyiko wa hofu na maswali mengi. Kumbukumbu za Akida zilikuwa bado zinachemka ndani ya akili yangu. Moyo wangu ulikuwa bado hauna imani na viumbe wanaume. Wakati nikiwaza, Keri alinishika mkono wangu polepole. Akaniambia, Kendi, sijui kama huamini wanaume au kama kuna kitu kiliwahi kukupata, lakini siwezi kukudhuru. Trust me, yaani niamini. Nataka tu unipe nafasi moja ya kunihudumia mpaka nipone, na kama ukikubali kuwa wangu, I promise you, nitakuonyesha kuwa si kila mwanaume ni mbaya. Nilibaki kimya, kichwa changu kikijawa na mawazo mengi sana. Vipi kuhusu mkeo? Nilimuuliza. Akaniambia I'm single Kendi, nisinge kutongoza kama nina mke. Nikamwambia na vipi kuhusu kazi yangu? Maana natakiwa kazini asubuhi kila siku. Na akaniambia dereva atakuleta na kukurudisha nyumbani kila siku. Nilimsogelea Keri na kusema sawa, nitakuja lakini kwa masharti. Alitabasamu akasema sharti gani Kendi? Nikamsogelea na kumwambia kwa macho makali, utanilipa mara mbili ya pesa ambayo unataka kunilipa. Pia usinidanganye na usinifanye mjinga. Alinyanyuka na kunikumbatia tena. Akaniambia nitakutunza vizuri sana Kendi, si kwa maneno tu, kwa vitendo pia. Nakupenda sana. Nikamwambia sio kuhusu mapenzi Keri, ni kuhusu kazi ya kukuangalia wewe, maana niliona kashaanza kuleta ujinga.
Basi aliruhusiwa kuondoka jioni yake. Alimpigia simu dereva wake akaja kutuchukua. Tulipitia kwangu, nikachukua nguo zangu muhimu hao mpaka Sinza. Tulifika mpaka nyumbani kwake. Kweli jamaa alikuwa na pesa sana. Jumba zuri limepangika vizuri sana. Kila kitu kipo on top. Wafanyakazi watatu wa kike, wawili wa kiume. Ilikuwa apartment kubwa balaa la kitajiri. Yaani aisee, kuna watu wanaishi. Nikakumbuka kageto kangu kule Uswahilini, nikabakia kutoa tu macho. Kila kona palikuwa pasafi na nilihisi utulivu wa ajabu. Kerry alikuwa mpole sana. Akaniangalia, akaniambia karibu sana Candy. Alisema huko tukiingia ndani. Basi tuliandaliwa dina na wale wadada tukiwa mezani. Alinitambulisha kama nesi wake, akawaambia wahakikishe wanaishi na mimi vizuri mpaka apone kabisa. Lakini wakati jamaa ananitambulisha, wale wadada walikuwa wakiniangalia sana. Yaani like kuna jambo haliko sawa. Niliwapotezea tu, sikuwajali kabisa. Usiku ulipofika nilionyeshwa chumba changu ni kizuri, nililala. Kilikuwa ni chumba cha pili tu kutoka chumba cha Kerry. Usiku ulikuwa poa kabisa. Kerry hakujaribu kunisumbua kwa chochote. Alinitakia usiku mwema, akasema nikitaka chochote niwasiliane na wale wadada. Akaaga akaenda kulala. I say, Kerry alinionyesha heshima ambayo hata akida hakuwahi kunipa kwa miaka 6. Nikiwa nimelala kitandani nikawa nawaza kunajisemea, labda wanaume sio wote wabaya, labda huyu mmoja ni tofauti, labda atakuwa na mapenzi ya kweli kwangu, labda ananipenda. Nikiwa nawaza, mara ghafla mlango wangu uligongwa. Nikawa nasema ni nani huyo? Usiku huu nilishtuka, ile sauti ya hodi iliongeza uoga ndani yangu. Anataka kunishenyenta au? Niliwaza kimoyomoyo. Nani? Nikauliza kwa sauti ya chini. Candy, ni mimi. Ilikuwa sauti ya Kerry. Nikafungua mlango nikiwa na uoga, macho yangu yakagongana na Kerry aliyesimama mlangoni amevaa jumpsuit nzuri nyeupe. Mbona usiku Kerry, unajisikia vibaya? Nilimuuliza kwa mshangao. Akaniambia samahani kukusumbua usiku huu, nilitaka tu nihakikishe kama uko salama. Alizungumza kwa sauti ya upole. Oh, asante sana, I'm okay, nilimwambia. Akaniambia kama kuna lolote unahitaji unaweza kuniambia. Najua bado hujanizoea, lakini sitaki ujisikie kama mgeni hapa. Hii ni nyumba yako pia. Feel at home. Aliongeza kwa tabasamu. Nikamwambia niko sawa, asante kwa kunijali Kerry. Nilijibu kwa upole tu. Alitabasamu, akaniambia good night Candy. Kisha akageuka na kurejea chumbani kwake. Nilibaki nimesimama mlangoni nikijiuliza, je, huyu mwanaume ni kweli ananipenda namna hii au ni tamaa zake tu? Anichungulie kisha aniache. Nikarudi kitandani kulala. Basi bwana, lakini usingizi haukuwa kawaida. Kesho yake asubuhi nilikuwa sebuleni nikipata breakfast nikiwa peke yangu. Wale wafanyakazi walikuwa busy na kazi zao, lakini walionekana kunitizama kwa jicho la tofauti sana, huku wakiongea kwa sauti za chini chini. Hawa watu kuna kitu, nikajisemea. Mara mmoja hao, yule msichana mrefu mweupe alinikaribia akaniambia Candy. Nikaitika yes. Akaniambia naomba tuwe marafiki, kuna jambo nataka nikwambie, ila sio leo, nitaongea nawe siku nyingine. Nikamuuliza ni kuhusu Kerry. Alitabasamu bila kujibu, kisha akasema utajua tu ukikaa hapo kwa muda wa kutosha. Moyo wangu uliingia mashaka, jambo gani hilo? Je, ni Kerry au ni nini? Na kwa nini wafanyakazi wake wananiangalia kama nyanya mbichi? Mara akaja dereva, madam, gari iko tayari. Basi nikatoka huko nikiwa namtizama yule binti bila kuelewa ana siri gani huyo ambaye anataka kuniambia. Nilikuwa na mashaka tele na uoga mwingi sana. Siku hiyo kazini nilikuwa na mawazo mengi kichwani. Nilishaanza kumpenda Kerry na sasa sikuelewa vizuri yale maneno ya yule dada, ana siri gani au nipotezee tu nijifanye sitaki kujua. Anyways, Candy, are you okay? Daktari mmoja aliniuliza. Nikamwambia niko poa, nilijibu huku nikijifanya kucheka, lakini moyoni nilikuwa mbali sana. Muda ulipofika nilirudi nyumbani kwa Kerry. Dereva alikuwa mchangamfu kama kawaida, lakini nilikuwa kimya, nimetulia zangu tu.
Nilipofika nyumbani, Kerry alikuwa sebuleni akitizama TV. Alipoona nimeingia alinyanyuka na kuja kunikumbatia. Nikamwambia leo nitakupa jibu la ombi lako. Kerry alifurahi vibaya mno. Niliingia ndani huku Kerry akiwa amenikumbatia kwa furaha vibaya mno. Akaniambia nilikumisi sana Candy. Alizungumza kwa sauti ya mahaba. Nikamwambia finally I'm here. Yaani mwisho wa siku niko hapa. Akaniambia I hope leo itakuwa siku nzuri sana kuwa nawe kwa muda mwingi hapa. Alisema akinitizama kwa macho ya upole. Nilipokaa Kerry naye alikaa pembeni yangu hapo sebuleni. Macho yake yakinitizama kwa umakini hadi nikahisi aibu. Akaniambia leo utanipa jibu langu mrembo? Aliuliza kwa sauti ya hamu sana. Nikavuta pumzi ndefu, nikamwangalia moja kwa moja machoni. Nikamwambia Kerry, nimekaa na kufikiria sana. Najua tupo kwenye hatua ya awali sana ya kujuana, lakini moyo wangu unaniambia kuna kitu hakipo sawa kwa upande wako. Nilizungumza kwa sauti ya upole. Uso wake ulibadilika kidogo. Akaniambia unamaanisha nini Candy? Aliuliza kwa sauti ya mshangao na shauku kubwa sana. Nikamwambia namaanisha sikuamini, siamini kama uko single na hauna mke. Sijui kama yule mjamzito aliyekufuata pale hospitali hakuwa na uhusiano na wewe. Nilizungumza kwa msisitizo. Kerry alinyamaza kidogo, kisha akashika mikono yangu akaniambia, Candy, nakuahidi sitakuumiza. Mimi sio mkamilifu, lakini sitaki kukuchezea. Niko single, sijawahi kuoa na sina mke. Na yule mjamzito nasubiri ajifungue tu, tukapime DNA nijue kama mtoto ni wangu au la. Aliongea kwa sauti ya kujiamini. Nikamwambia lakini Kerry, kabla sijamaliza kuongea simu ya Kerry iliita. Akaangalia kisha akasema excuse me for a minute, tafadhali dakika moja tu. Huyo akainuka akaelekea nje. Nilimwangalia kwa mshangao mkubwa sana. Unakwenda wapi? Kwani huwezi kuongea hapa mbele yangu? Nilimwambia kwa sauti ya kukasirika. Kerry alirudi kwa aibu. Ni mama yangu anapiga, mambo ya kifamilia tu, alisema akipokea simu na kuweka loud. Hello mwanangu, nilisikia sauti ya kike, ilikuwa ni mama yake Kerry. Hapo kamoyo kangu kakafanya pa. Nikasema yo, kama kweli ni mama yake basi Kerry kaokoka leo. Niliinuka pale nikaenda kuoga. Nikabadili nguo na kuvaa nguo za nyumbani tu. Baada ya kuoga nikiwa kitandani nimetulia kidogo, mlango ukagongwa. Nikamwambia ingia, nilisema kwa sauti ya kawaida tu. Alikuwa ni Kerry. I'm in mama, alisema akija hadi nilipokaa. Akanishika mabega na kunisogelea. Akaniambia huniamini? Aliniuliza kwa sauti ya huzuni. Nikamwambia yes, sijui kwa nini. Nilijibu nikiwa nimechanganyikiwa. Akaniambia tafadhali niamini, unipe nafasi, nitakufanya malaika wangu, utafurahi siku zote za maisha yako. Je, unanipenda kama ninavyokupenda Candy? Tukiwa zero distance, nikashindwa hata kupumua vizuri. Nililegea, macho yangu yakakosa nguvu. Nikamwambia yes I do. Nilimjibu kwa moyo wangu wote yani. Akaniambia yes. Alishangilia na tukajikuta tukipeana juice ya watu wazima pale kitandani. Hamwezi amini jamani, yani ilikuwa ni fire. Tulijikuta tunalala bila hata kula, huku tukiwa tumepeana usiku kucha. Yaani nikajihisi sasa nimefika paradiso la mapenzi kwa kuwa na Kerry. Usiku wangu ulikuwa kukata na shoka. Nilala vizuri sana, usingizi mwanana wenye ndoto nzuri za mahaba ya kweli. Basi kulikucha, asubuhi nikaamka mapema, nikamwacha Kerry bado amelala. Lakini basi nikaoga na kwenda kupata breakfast. Siku hiyo usiku nilihisi kama moyo wangu umezaliwa upya. Mapenzi mazito full package kutoka kwa Kerry ilinifanya nikamsahau Kenge Akida. Basi ilipita miezi mitatu nikiwa naishi na Kerry, tunakulana mpaka maji yanaruka kwenye bati. Yaani ilikuwa ni full mahaba. Mpaka nikawa sitaki tena kwenda kazini. Nataka tu anioe, niwe mke wake. Alikuwa ananipenda vibaya mno. Basi alisema atahakikisha ananifungulia biashara kubwa, niachane na kazi ya unesi. Siku moja asubuhi nikiwa sebuleni na kunywa chai, ili niende kazini, yule dada mfanyakazi alikuja na kukaa karibu yangu. Kaniambia morning madam. Niliitika morning. Kaniambia Candy, nataka nikwambie kitu. Si kwa ubaya, lakini nataka ujue mapema ili usiumizwe na ukaja kutuona sisi wachawi wako kwa kukaa kimya. Alisema kwa sauti ya chini sana. Nilimtizama kwa hofu na uoga. Niambie dada, niko tayari kukusikia. Nilizungumza kwa ujasiri japo moyo wangu ulikuwa unadunda vibaya mno. Akavuta kiti na kukisogeza karibu yangu kabisa. Akainama ili aniambie. Kabla hajaongea kitu, ghafla Kerry aliingia sebuleni na kumfanya yule binti kuinuka haraka na kuondoka. Candy, tayari ushaamka unakwenda kazini? Alizungumza kwa furaha. Nikamwambia ya, nimeamka, unaendeleaje? Akaniambia niko fresh sana, si unajua nikiwa na wewe napona maradhi yangu yote. Nilijifanya kucheka, nikamwambia ndio, nilijua hilo na ninaondoka, hivyo tutaonana jioni. Nilivaa viatu na kutoka, lakini moyoni nikajisemea leo naanza safari ya kuchunguza ukweli. Nitahakikisha namsikiliza huyu mdada anataka kusema nini. Kerry, kama unacheza na moyo wangu, utaona moto wangu. Mimi Candy si jina tu, bali ni sumu inayoua kabisa. Nilizunguka dirisha la jikoni na kumuita yule mdada. Nataka kuonana na wewe leo, tuongee. Nilimwambia hivyo. Akaniambia wapi dada, haturuhusiwi kutoka bila ruhusa ya bosi. Nikamwambia usijali, nikamwambia usijali, nipe namba yako, nitakupa location uje. Yule mdada aliandika namba yake kwenye simu yangu, then huyo nikaondoka. Nikiwa njiani namuuliza dereva maswali kadhaa ya mtego. Vipi kuhusu mke wa Kerry? Mnaishi naye vizuri? Akaniambia no comment. Nikamwambia why? Akaniambia madam, ukitaka habari zote muulize Kerry mwenyewe, mimi sihusiki na familia yake. Likanishuka shu, nikafyata mdomo wangu. Candy, unaonekana kuwa na mawazo sana leo. Rafiki yangu aliniuliza, ambaye naye ni nesi anaitwa Neria. Ah, ni kawaida tu, si unajua tena maisha. Nilijibu na kujifanya mwenye amani, lakini macho yangu yalikuwa mekundu huku nikicheza simu yangu. Saa 6 mchana nilitoka kazini kidogo nikaenda yani cafeteria. Nikapiga simu haraka kwa yule dada wa nyumbani, maana tulibadilishana namba za simu. Hello dada, uko wapi? Mi Candy, niko nyumbani, alisema yule dada. Sasa toka chukua taksi hadi hospitali hapa, nitalipa kila kitu. Ukifika niambie nikupokee. Sawa madam, nakuja hapo kazini kwako sasa hivi. Kuna kitu lazima nikwambie, siwezi kukaa nacho moyoni, alijibu yule dada. Dakika 20 baadaye tulikutana pembeni ya hospitali, nikamchukua ili tusogee mbali na watu, tukaelekea pale cafeteria. Akanambia, Candy, sitaki kukuumiza, lakini ni lazima ujue hili, alisema yule mdada. Tulikaa meza ya pembeni kabisa. Yule mdada alionekana mwenye hofu sana. Nikamwambia nataka usiogope, niambie kila kitu, nitakulinda na hakuna atakayejua, nilisema huku moyo wangu ukienda mbio kama ngoma ya vita. Yule dada alishusha pumzi ndefu, akaangalia chini kisha akanitazama usoni. Akaniambia, Candy, Kerry si mtu wa kawaida. Nikamwambia una maana gani kusema hivyo? Niliuliza huku nikikaza macho yangu kama vile nataka kuona ndani ya roho yake. Akaniambia namaanisha Kerry ana mke, mke halali wa ndoa. Wanandoa ni miaka 8 sasa. Na huyo mke wake anakuja kila weekend, ila akija wanakaa guest house tofauti tofauti, sio pale nyumbani kwako. I say, nilihisi dunia imesimama. Mdomo wangu ulibaki wazi. Nikamwambia unasema nini wewe? Akaniambia ndio dada. Alikuwa anaishi na huyo mwanamke, yani mke wake huko Dodoma, ila alihamishiwa kikazi huku Dar es Salaam na alikuja peke yake, lakini huyo mke huja mara kwa mara, na hata juzi usiku alikuja, walikuwa pamoja pale Gardenia Suites. Nikakumbuka kweli usiku ule Kerry aliniaga eti anakwenda kwenye meeting ya kikazi, akarudi asubuhi. Nilimwamini. Moyo wangu ulilipuka kama bomu. Nilishindwa hata kushika glasi ya juice. Nilihisi mkono unaishiwa nguvu, machozi yalianza kujikusanya, lakini nikayazuia. Akida part 2 huyu hapa, nilisema kwa hasira.
Nikamwambia kwa nini kuniambia mapema? Umengoja miezi 3 ndio niletee hii habari? Nilimuuliza kwa uchungu. Akaniambia samahani sana dada, sikupata nafasi, nilishindwa kuvumilia kukuona unampenda mtu anayekudanganya usoni. Alafu jana bosi Kerry aliniambia nimletee simu yake chumbani, nikakutana na message aliyomtumia rafiki yake George. Alisema Candy ni kama mchezo, hawara wa kupita tu, nitarudi kwa Leila mke wangu nikimaliza mipango yangu. Nilisoma hiyo message mimi mwenyewe. Leila? Leila ndo mke wake? Nikamuuliza kwa mshangao mkubwa sana. Akanambia hapana, Leila si mke wake wa ndoa, ni mwanamke mjamzito, alikuwa mpenzi wa Kerry kwa muda mrefu. Walikuwa wakiishi wote hapa kabla hujaingia. Kerry alipojua Leila ana mimba alianza kumpotezea, akampeleka nyumba nyingine mbali. Aisee, niliduaa, mapigo ya moyo yakawa yanaenda kasi sana. Una uhakika na hili? Nilimuuliza kwa sauti ya chini. Akaniambia ndio, wote tulikuwa tunajua. Na Leila alipokuja hospitali siku ile hakuwa amepotea, alikuwa anakuja kwa mume wake. Sauti ilipotea ndani yangu. Nikakumbuka maneno yote matamu ya Kerry, nikaanza kulia. Dunia iliniangukia aisee. Kerry, Kerry yule wa nikiwa na wewe napona maradhi yangu yote. Kumbe ni nyoka aliyejificha kwenye shuka za mapenzi. Nitamuonesha mimi ni nani, nilisema kwa hasira huku nikimpatia yule mdada 20,000 aende zake. Akaniambia dada, usinichome tafadhali, nataka hiyo kazi, inanisaidia kuwalisha wazazi wangu. Nikamwambia usijali, sitakutaja popote, relax. Huyo mdada akaondoka haraka haraka na mimi nikabaki na kilio na hasira mno. Yaani movie ndo limeanza. Aisee, tutaona mengi. Aisee, kumbe huyu mwanaume ana mke na kumbe yule Leila pia ni mwanamke wake na bado yuko naye. Ah, nilijiona mjinga sana, nilijilaumu sana kwa nini nimeruhusu kuumia kwa mara nyingine tena. Kwani sikujifunza tu kwa akida? Nilijifungia mlango, nililia vibaya mno aisee. Wakati nalia iliingia message kutoka kwa Kerry. Hello my queen, unaendeleaje? Nilisoma ile message nikapata hasira zaidi. Nitakuonesha kuwa mimi ni nani Kerry. Niliongea kwa nguvu huku nikiitizama ile message kwa hasira ya hali ya juu mno. Simu iliita, nilipoangalia alikuwa ni Kerry, sikuipokea kabisa. Mwisho ikaingia message. Uko wapi mke wangu? I miss you so much. Sikumjibu. Nilizima simu kwa hasira. Nilikaa pale cafeteria peke yangu kwa dakika kadhaa nikiwaza sana. Nimfanyaje huyu mwanaharamu Kerry? Nilikaa kama masaa 3 na shangaa shangaa tu bila kujielewa. Basi nilikwenda ofisini nikachukua pochi yangu, nikashika njia kurejea kule kule kwa Kerry. Nilipokuwa narudi nyumbani, kila hatua niliyokuwa naipiga ilikuwa ni kama hatua ya kwenda vitani. Yaani niliona kabisa na kwenda kutafuna mtu huko ninakokwenda. Dereva wake alinipigia simu sana tu ili anifuate, lakini sikupokea. Nikapanda zangu daladala. Nikiwa ndani ya gari nilikumbuka maneno yote matamu aliyowahi kuniambia Kerry. Aliniambia, Candy, wewe ni zawadi ya Mungu kwangu. Niliishi gizani hadi ulipoingia kwenye maisha yangu. Nitakutunza, nitakulinda. Kumbe alikuwa ananidanganya. Nilifika nyumbani na Kerry hakuwepo. Hapo ilikuwa ni mida ya saa 2 kasoro. Niliingia chumbani nikampigia Kerry simu. Hello babe, uko wapi? Kimahaba kabisa nilimuuliza. Akaniambia niko kazini mke wangu, kuna kikao cha dharura hapa na wakurugenzi. Sauti yake ilikuwa yenye utulivu mkubwa. Mara nikasikia kelele ni kama ya sufuria hivi ilisikika kwenye simu. Nikamuuliza nini iko baby? Akaniambia oh, nimeangusha sahani, nililetewa supu jioni hii, alisema Kerry. Nikasema okay, I'm waiting for you, kuna kitu nataka kukuambia. Akaniambia sure mpenzi, nikitoka tu nanyosha nyumbani. Nikamjibu okay. Nilimjibu tu kwa sauti ya upole, lakini roho yangu ilikuwa ni inawaka moto vibaya mno. Yaani ulikuwa ni moto uliojaa kisasi. Saa 7 usiku Kerry alirudi nyumbani kama kawaida, kaniletea mfuko wa zawadi. Hajawahi kuacha kuja na zawadi kila siku. Alikuwa akiniletea zawadi ya chokoleti na perfume ya bei hatari. Nikamuuliza, Keri, hivi unanipenda kweli? Nilimuuliza kwa sauti ya chini. Akaniambia of course baby, na unalijua hilo. Akataka kunibusu nikamzuia. Nikamuuliza na Leila je? Ghafla uso wake ulibadilika, alishtuka, mikono ikawa inamtetemeka vibaya mno. Akaniambia but tulishaongea kuhusu Leila kule hospitali. Nikacheka kicheko cha uchungu. Nikamwambia okay, na vipi kuhusu mke wako wa Dodoma, yani mke wako wa ndoa? Jamaa alishtuka vibaya mno, kidogo aanguke. Yule aliyevaa gauni la pink kwenye picha uliyoificha ndani ya wallet yako, nilimwambia bila kukwepesha wala nini. Jamaa alikaa kimya, macho yakamtoka, akajua tayari ameshaumbuka. Ah, hapana na hapana Kendi. Yaani iko hivi, akapatwa na kigugumizi hatari. Keri, nilimuita kwa nguvu huku nikitoa pochi yangu na kumpatia funguo za nyumba yake. Nikamwambia naondoka, endelea na penzi lako la kweli la huko Dodoma au kwa Leila aliyekubebea mimba. Sitaki kuona uso wako tena. Nilisema kwa hasira za hali ya juu sana. Akaniambia Kendi, please mama, si kama unavyofikiria mamangu. Leila ni... Nikamwambia Keri, nilimkatisha kwa sauti ya juu, usithubutu kuniambia chochote. Yaani usiendelee kabisa kunidanganya Keri. Umeshanidanganya vya kutosha. Leila alikuwa anaishi hapa na mke wako yuko Dodoma. Huwa anakuja kila weekend, unakwenda kulala naye. Yaani unaondoka unakwenda lodge, halafu na mimi niko hapa. Tena niko hapa kama hawara yako. Aisee, nililia sana. Nilicheka kile kicheko cha uchungu cha kuumia moyo. Nikamwambia unadhani mimi ni mjinga sana eh? Keri, sasa nitakuonesha kuwa mimi ni nani. Nilisema nikimtupia funguo zake. Akaniambia okay, nenda, safari njema. Alinijibu kwa dharau ya hali ya juu sana. Nilikwenda kwenye kabati nikakusanya nguo zangu na kuzipaki. Akanambia ondoka na zile ambazo ulikuja nazo. Zile ambazo nimekununulia ziache. Na usije kurudi tena hapa. Wanawake mko wengi sana, tena wapo wakali kukuzidi wewe. Unaniletea nyodo hapa. Sepa bwana wewe, alisema Keri kwa dharau kubwa sana. Aisee, nilipata uchungu wa hali ya juu mno. Nashukuru sana, nilimwambia hivyo. Nilitoka nje nikiwa na begi langu mkononi, huku moyo wangu ukinichoma kwa maumivu makali sana. Sikutizama nyuma, sikutaka hata kujua kama Keri alikuwa ananiangalia au la. Moyo wangu ulikuwa umevunjwa vipande vipande kwa mara nyingine tena. Nilichukua bodaboda hadi kwa rafiki yangu Ana. Huyu ni my best friend ever. Huwa tunaongea mambo mengi sana na kushauriana. Alinishangaa sana kuona nimefika bila taarifa, nikiwa nimevimba macho na uso umelowa machozi. Akaniambia, Kendi, nini shida? Aliuliza kwa sauti yenye hofu mno. Sikumjibu, nilimkumbatia kwa nguvu, nikaanza kulia kama mtoto. Nikamwambia Ana, nimepoteza kila kitu, nimepoteza heshima yangu, muda wangu, moyo wangu, mpaka kazi yangu kwa sababu ya Keri. Akaniambia, Keri? Keri kipenzi chako amefanya nini tena? Ana aliniuliza. Nikamwambia Keri amekuwa akidanganya siku zote, kumbe alikuwa na mke wake na mwanamke mwingine mwenye mimba. Mimi nilikuwa tu kama changudoa kwake. Nililia aisee. Ana alikaa kimya akanikumbatia kwa nguvu zaidi. Tulikaa hivyo kwa dakika 3. Ana alipigwa na butwaa vibaya mno kwa jinsi alivyomwamini Keri. Hakutegemea kama kile kitu kingetokea. Baada ya muda kidogo tulikaa na nilimueleza Ana kila kitu kuhusu Leila, kuhusu picha ya gauni la pinki, kuhusu loji za wikendi, kuhusu message aliyomtumia rafiki yake akisema Kendi ni wa kupita tu. Ana alipiga meza kwa hasira. Akanambia, Kendi, wewe sio wa kumwacha. Huyu lazima alipie kwa makosa yake. Lazima tumuoneshe show huyu mpuuzi ili akawasimulie wenzake. Alizungumza Ana kwa uchungu mkubwa sana. Yaani mwanaume anakufanyia hivi halafu bado anathubutu kukutukana. Nilicheka tu kidogo. Sina nguvu ya kulipiza Ana, nataka tu kuondoka na kumsahau. Lakini rafiki yangu alitikisa kichwa ishara kukataa. Akanambia, hapana Kendi, hasamehewi mtu hapa. Unahitaji kujibu mapigo kwa heshima yako. Hata kama si kwa kulipiza kisasi, ni kwa kuweka historia, sawa eh? Keri anastahili kupewa pigo kubwa kwa yale aliyoyafanya.
Alizungumza Ana kwa msisitizo. Nilibaki kimya tu, lakini ndani ya moyo wangu kuna sauti ilisema, Kendi, huu si wakati wa kulia tena, ni wakati wa kusimama na kufanya maajabu ya dunia, si kwa ajili ya Keri tu, bali kwa ajili ya wanaume wote washenzi wapate somo. Nikachukua simu nikampigia yule dada alinipa taarifa kuhusu Keri. Hello, nahitaji msaada wako. Sawa Kendi, mimi nipo tayari kukusaidia kwa chochote kile, ila tu nisigundulike na usiniharibie kazi yangu, alisisitiza. Nikamwambia nitakulipa vizuri sana sana, nisaidie. Tunaanzia wapi? Nilimuuliza, lakini kabla hajajibu sauti nyingine ilisikika ikicheka kwa uchungu. Karibu kwenye vita ya wanawake waliotambua thamani yao, sisi tuko pamoja na wewe. Ni nani huyo? Nilimuuliza yule mdada. Akaniambia ni mfanyakazi mwenzangu huyu, naye ana yake moyoni, alifanyiwa na Keri, hawezi kusahau. What? Na huyo pia? Niliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Akaniambia wewe acha tu Kendi, siku tukionana atakusimulia kila kitu. Da, niliishiwa nguvu kabisa. Hata nilipokuwa nimeanza kupata ujasiri wa kusimama, habari kwa Kendi alimuumiza na mfanyakazi mwingine pia ilinichoma kama sindano ya moto kwenye moyo wangu. Kendi, yule dada alisema kwa sauti ya upole lakini ya maumivu. Keri amewaumiza na amewavunjia heshima wanawake wengi sana. Sasa ni wakati wake wa kuonja walichopika, na hiki sio kisasi, hiki ni zaidi ya kisasi kwake. Nilikaa kimya kwa sekunde chache nikivuta pumzi ndefu sana. Ndani yangu kulikuwa na mchanganyiko wa hasira, huzuni na kiu ya kisasi. Una mpango gani? Nilimuuliza kwa sauti ya chini kabisa yenye maumivu. Akaniambia tukionana tutajua cha kufanya. Basi kesho nataka tukutane. Tukutane mahali salama, tulete kila ushahidi uliopo na tupange tunaanzia wapi. Basi tuliagana huku mimi na Ana tukitengeneza makombora ya hatari. Siku iliyofuata tulikutana kwenye hoteli moja hivi. Ana alikuwepo, yule dada wa kazi alikuwepo na yule mfanyakazi mwenzake pia alikuwepo. Tulikaa kwenye kona ya utulivu tukaanza kupitia kila kitu. Screenshot za message akichati na kila mmoja, picha za lodge na chumbani kwenye mizagamuano, voice note na mambo kibao aliyoyafanya. Yaani kuna muda nilikuwa nasikia kuanguka kwa uchungu, lakini Ana alinishika mkono kila mara akisema jipe moyo, usiwe mnyonge. Basi Ana aliniambia tutoke, sijui tulikuwa tunakwenda wapi. Tulikwenda hadi kwenye baa fulani hivi, akasema kuna mtu tunakwenda kuonana naye. Basi bwana, tukatulia mezani, akaja changudoa mmoja hivi, yaani wale makahaba ambao wameshindikana. I was like, huyu ni nani Ana? Akanambia usijali, utajua kila kitu. Yule mdada alitusalimia, then huyo akataka kutusikiliza. Nina dili hapa nataka kukupatia na nitakulipa 500,000, alizungumza Ana. Na kusikiliza, alidakia yule mdada. Ana alimsogelea karibu akamwambia taratibu, unamkumbuka Keri? Yule dogo anaitumia wanawake kisha anawatupa. Yule mdada alicheka akamwambia, sema tu, hata kama simkumbuki nitamkumbuka tu. Ana alitoa picha ya Keri na kumpatia yule changudoa. Nataka ukalale na huyu mkaka hapa, na kabla hujalala naye ingiza hii dawa kwenye naniliu yako ndio ulale naye. Hakikisha anapata ukimwi kwa njia yote ile, alisema Ana. Hilo mbona dogo sana, weka advance humo. Yule changudoa akatoa namba ya benki na kumpatia Ana. Ana akafanya muamala hapo hapo. Akamwambia na tena usisahau kumrekodi. Akamwambia hiyo ndo kazi yangu. Kesho saa 3 usiku nitakuwa naye kwenye lodge ya Inni. Nitafanya kila kitu. Muwe mnaangalia Telegram yenu. Kila dakika nitatuma clip. Naitwa Sacha, kahaba wa makahaba, alisema yule changudoa huyo akaondoka. Nilimgeukia Ana. Ana, hii kali mno. Hii ni hatari ete. Ana akanitizama kwa macho ya ukali na kisasi. Akaniambia, Kendi, Keri alicheza na moyo wako. Sasa tumpige kwenye kitu ambacho anajivunia nacho, na hicho ndo udhaifu wake. Nikatabasamu kidogo kwa mara ya kwanza. Sasa nimeelewa kisasi ni haki kwake. Mimi na Ana tukarejea nyumbani, tulifika tukapika tukala, then tukaingia kulala.
Lakini kabla hatujalala, Ana alinipa mpango mwingine. Hakikisha Sacha analala na Keri. Basi kuna bomu lingine litakuja kupigwa. Yaani hatukai kupumua hata kidogo. Ni lazima alipie makosa yake. Ehe, jambo gani tena hilo jamani? Nilijikuta nikisema kwa sauti ya mshangao na uchungu. Nilimwangalia rafiki yangu Ana kwa macho ya huzuni, moyo ulikuwa mzito kama jiwe. Niliendelea kwa sauti ya chini ya kutetemeka. Nikamwambia Ana, inatosha. Nilikuwa na moyo wa huruma sana, nilikuwa naogopa sana kulipiza kisasi, sio kwa sababu namuonea huruma Keri. Hapana, ni kwa sababu moyoni nilikuwa na uoga, uoga wa kugeuka kuwa katili kama yeye, uoga wa kuharibu roho yangu kwa hasira. Ana alinitizama kwa jicho kali, jicho ambalo lilijawa na hasira na mshangao. Akaniambia, inamaanisha umefurahia alichokufanyia? Hujui kama alikuumiza kwa makusudi? Huumii alivyokuvunja moyo wako? Vipi kama ungejiua je? Nilishusha pumzi ndefu nikamwambia kwa sauti tulivu, please Ana, naomba uniachie hili, nitashughulika nalo kwa njia yangu. Najua moyo wangu, najua thamani yangu, sitaki tena kuwa na chuki, sitaki tena kuishi kama Keri. Ana alitaka kusema kitu lakini alikaa kimya, hakukubaliana na mimi hata mara moja. Nataka kupona, si kwa kisasi bali kwa msamaha, si kwa aibu yake bali kwa amani yangu. Nilisema hivyo. Sawa, fanya unachokitaka, Ana alisema na kulala zake. Asubuhi na mapema tuliendelea na mipango yetu, lakini Ana alikuwa akakasirika vibaya mno. Yeye alitaka aonane na Keri bila kuleta ubishi. Na kwa kuwa ndo master planner wangu, niliamua kumwachia mchongo mzima adili nao. Basi bwana, tulikaa pale nyumbani kusubiri feedback ya Sacha mpaka saa 6 usiku tukiwa online. Sacha akatutumia klipu za yeye na Keri. Jamani jamani, kweli yalikuwa ni mambo ya aibu kweli. Keri sio mtu yule jamani, kaka yule. Keri ni shetani anayetembea wallahi tena. Yaani niliogopa sana. Safi sana. Hapa asubiri kutumia dozi, alizungumza Ana. Basi tukasema kesho asubuhi na mapema kabla hatujaamka tutawahi ofisini kwao tukabandike picha zake getini. Tukaenda kuziprinti picha kama zote. Basi tulilala asubuhi na mapema, Ana aliniamsha. Mimi na Ana tulidamka mapema mno kama saa 10 hivi. Basi tukaenda na zile picha kazini kwao tukazibandika pale getini na kuzisambaza kila mahali hapo kabla mlinzi hajaamka. Tukazibandika picha kama zote, hao tukakimbia. Halafu baadaye tulipofika nyumbani mimi na Ana tukamtumia zile video Keri mwenyewe. Aisee, Keri aliniomba msamaha vibaya mno. Aliomba kuonana na mimi tuongee ili nisisambaze zile picha, lakini nilikataa kata kata. Nikamwambia na bado utanijua vizuri mimi ni nani. Hilo ni trailer tu. Hizi video zitamfikia mke wako pamoja na Leila pia na wasichana wote uliowachezea. Keri alipiga simu zaidi ya missed call 20 lakini sikupokea. Basi unaambiwa kwa kazini kila mfanyakazi alipofika uwi, yana alikutana na zile picha za Keri akiwa anafanya mambo yake chumbani na Sacha. Watu wakaanza maneno huku watu wengine wakishangaa nini hiki, bosi kafanya nini? Basi mkurugenzi pamoja na meneja wakamwita Keri ofisini, wakamwambia tunakupa likizo ya mwezi mmoja ili tufanye uchunguzi wa hizi picha, maana ni aibu kwa kampuni yetu. Keri akaomba msamaha, lakini wapi. Zile video tukamtumia mke wake pamoja na Leila. We, unaambia mke wa Keri alizimia. Leila naye akapata uchungu wa kujifungua. Oyae, ilikuwa ni bonge la drama. Nikasema bado. Mimi na Ana tukatafuta vijana wakaenda kwa Keri usiku. Alikuwa kakaa zake garden anakunywa kinywaji huku anasoma gazeti. Vijana wakamkamata, wakamwagia spray machoni. We, alipiga makelele, yaani aliomba msaada wa kusaidiwa. Ndio walinzi wake kuamka na akapelekwa hospitali. Akaambiwa macho yameshakufa kutokana na ile spray ilikuwa ni kali sana. Keri akaomba walinzi wampigie mke wake aje amuuguze, acha mke wake atukane matusi. Akasema sikutaki tena, baki na hao mashangudoa zako, usinijue nisikujue, sina mume. Ndio ukawa mwisho wa ndoa ya Keri. Keri akamtafuta Leila. We, Leila kwani alipatikana? Mpaka kesho namba ya Leila haipatikani.
Basi bwana Kerry alifanya juu chini, akatuma watu kunitafuta, lakini sikutaka kuonana naye kabisa. Alikaa pale hospitali miezi 7 na ushee, wakajitahidi akapona jicho moja na akaruhusiwa kurudi nyumbani. Basi kule kazini akawa shatimuliwa, lakini pona pona yake hakupata ukimwi siku ile alipolala na Sacha. Mimi niliomba kazi sehemu nyingine nikapata, maisha yakaendelea. Hapo niko single, sitaki kusikia neno wanaume. Yaani sitaki kabisa. Ilipita mwaka na nusu bila mawasiliano wala kuonana na Kerry. Nilijuaga labda Kerry atakuwa alishakufa. Unajua nini? Siku moja nilikuwa natembea kwenda kazini, ilikuja gari ikapaki mbele yangu kwa spidi ya ajabu sana. Oh my God, what is this? Nilijiuliza. Walishuka vijana wawili. Samahani CANDY, hatuna nia mbaya. Mtu mmoja muhimu sana anataka kukuona, tafadhali ingia kwenye gari tukupeleke ili mkaongee. Nikamwambia hapana, sitaki. Wakasema hapana, please ingia. Nilijaribu kupinga lakini wakanikamata na kuniingiza kwenye gari siti za nyuma kabisa. Wakanikalisha mtu kati, nikaanza kulia, jamani niacheni mimi. Wakaniziba mdomo, gari katoka spidi ya ajabu. Sijui tulikuwa tunakwenda wapi. Ikabidi tu nitulie tuli. Tulifika mpaka kwenye jengo moja refu sana, tulipanda lift hadi huko juu kabisa. Nilikuta kuna wadada wawili, wakanishika na kunipeleka chumba kimoja hapo huko, wakanivalisha shela nzuri balaa. Wakati hayo yakiendelea, mmoja wa wale vijana alikuwa pembeni yangu, amenishikia bastola, amenikodolea macho yote, yani anataka kunimeza kabisa. Wakanipaka na makeup vizuri kabisa, yani I was like, naangalia tu hata siwezi kubisha. Wakamaliza hao wakanichukua kwenye chumba kingine. Nafika nakuta watu wengi wamekaa kwenye viti, halafu imewekwa red carpet pale mbele na amekaa bwana harusi ambaye ni Kerry. Kavaa zake miwani mieusi, oyae, ndani ya suti kali nyeusi, kapendeza vibaya mno. Nilitaka kucheka aisee, lakini nilishindwa, maana bastola ipo kwenye kalio langu. Welcome my dear wife, alizungumza Kerry, yani karibu mke wangu kipenzi. Alizungumza Kerry akasimama, watu wakapiga makofi. Kisasi chako kimefanya nikupende zaidi, na kuanzia leo na kuoa uwe mke wangu, na nakuahidi sitakuumiza tena. Nimejifunza kuwa mtulivu na mwenye upendo wa dhati, alisema Kerry. Mara akaja mchungaji akatufungisha ndoa. Aisee, sikuwa na nguvu kukataa, maana pembeni kuna bastola. Hao mpaka honeymoon hapo sasa ndo kasheshe. Tulipokuwa pale chumbani, Kerry alionekana tofauti sana na yule Kerry ambaye namfahamu mimi. Alikuwa ni mwenye majuto sana usoni mwake. Macho yake yalionyesha huzuni nyingi sana na alikuwa ni mpole. CANDY alianza kwa sauti ya chini, naomba dakika 5 tu. Najua sikustahili. Najua nilikuvunja moyo, lakini siwezi kuendelea kuishi na wewe bila kukuomba msamaha. Nilikaa kimya nikimsikiliza. Kerry aliendelea akasema, nilipoteza kila kitu, afya yangu, kazi, heshima, lakini kilichoniumiza zaidi ni kisasi ambacho ulinifanyia. Najua nilistahili, lakini sina budi kuyajutia makosa yangu. Nilipumua kwa nguvu, nikamwambia, sasa unataka nini kwangu? Kwa nini umenioa bila ridhaa yangu? Kerry alinitizama kwa macho yaliyojaa majuto. Sitaki chochote zaidi ya msamaha wako. Sitaki lolote zaidi. Nataka uwe mke wangu. Nakupenda sana na natamani uelewe kwamba nimebadilika. Na kama kutakuwa na nafasi ya pili, si kwa sasa, hata miaka 10 ijayo, nitangoja ili unipende tena. Nitabasamu kwa huzuni. Nisamehe ni neno gumu Kerry, lakini nataka kuponywa kikamilifu kabla sijafungua tena mlango wowote. Wacha muda uwe daktari wetu, nitakufikiria tena, nilimwambia hivyo. Kerry alitikisa kichwa. Nipo tayari hata kama hutaamua kurudisha moyo wako, ila nitaishi na wewe huku nikijua kuwa nilikuomba msamaha kwa dhati. Nikamwambia nataka nikae kwanza peke yangu. Alikubali na kumwambia dereva wake anipeleke nyumbani kwangu. Nilikwenda nyumbani kwangu nikalia sana. Nimeshaolewa tayari. Kerry ameshanirudisha tena kwenye himaya yake. Anyways, maisha yaliendelea baada ya tukio hilo. Kerry alianza kuwasiliana na mimi kila siku. Alikuwa akinitumia ujumbe wa salamu, akinitakia siku njema na mara nyingine akiniambia jinsi anavyonifikiria na kunipenda kwa dhati. Alikuwa na subra, hakunilazimisha kufanya kitu. Mara kwa mara alinitumia maua kazini bila kuweka jina lake, lakini nilijua tu ni yeye. Maua hayo yalikuwa na ujumbe mfupi: natumai utakuwa na siku njema Kendi, nakupenda. Nilianza kuhisi moyo wangu ukilegea taratibu. Nilianza kumkumbuka Kerry kwa mazuri yake, si mabaya. Nilianza kuona juhudi zake za kweli za kutaka kubadilika na kuwa na mimi tena. Siku zote alizonitumiaga message sikuwa najibu. Siku moja nilimjibu ujumbe wake, asante kwa maua, yalikuwa mazuri sana na nimeyapenda. Alinijibu haraka haraka, nashukuru kama umeyapenda, ningependa tukutane tupate japo kahawa kama utakuwa tayari. Nilifikiria kwa muda kisha nikakubali. Tulikutana kwenye hoteli moja tuliopenda kukutana hapo zamani. Kerry alionekana mwenye furaha sana, lakini pia mwenye heshima na tahadhari kubwa. Ila alikuwa na adabu vibaya mno. Tulizungumza kwa muda mrefu tukikumbuka nyakati nzuri ambazo tulishiriki. Kerry aliniambia jinsi alivyobadilika, jinsi alivyotafuta msaada wa kisaikolojia na baada ya kuachwa na kila mtu na mwisho akawa sawa. Aliniambia jinsi alivyotambua makosa yake na kubadilika kuwa mtu poa sana. Nilimwambia jinsi nilivyopitia maumivu, lakini pia jinsi nilivyojifunza kujipenda na kujithamini. Tulikubaliana kuanza upya, si kama wapenzi kwanza, bali kama marafiki tu. Miezi 6 baadaye uhusiano wetu ulianza upya. Kwa tahadhari na heshima, tulianza kutoka pamoja mara kwa mara, tukizungumza na kufurahia muda wetu pamoja. Kerry alionyesha mabadiliko ya kweli. Alikuwa mtiifu, mpole, mwenye heshima na mwenye upendo wa kweli. Siku moja tulikuwa kwenye bustani tuliyopenda kwenda zamani. Kerry alinishika mkono, akaniangalia machoni na kusema, Kendi, najua nimekufanyia makosa mengi sana, lakini nataka ujue kwamba nakupenda kwa dhati. Ningependa tujaribu tena kuishi pamoja kama utakuwa tayari. Nilimtizama, moyo wangu ukawa umejaa hisia. Nilihisi upendo wake na nilijua alikuwa amebadilika. Nilimjibu, Kerry, nimeona juhudi zako, nimeona mabadiliko yako, niko tayari kujaribu tena niwe mke wako rasmi. Tulikumbatiana tukijua kwamba tulikuwa tunaanza safari ya mapenzi, safari ya kweli yenye msingi wa heshima, uaminifu na upendo wa dhati. Tulianza kupanga maisha ya baadaye kwa tahadhari, lakini pia kwa matumaini makubwa sana. Kerry aliniambia mara kwa mara, Kendi, kila siku ninapoamka na kukuona ninakumbuka jinsi nilivyokuwa karibu kupoteza zawadi ya thamani maishani mwangu. Nikamwambia na mimi pia Kerry, nakupenda na sitaki kukupoteza. Tulipanga harusi yetu ya pili ambayo ingelikuwa very simple. Hatukutaka sherehe kubwa. Tulitaka tukio letu liwe la kipekee, la ndani, la kihisia, tukio la watu wawili waliopitia maumivu, lakini waliamua kupendana tena, tena kwa heshima na uhalisia. Siku ya harusi nilivaa gauni jeupe lenye maua madogo ya waridi na Kerry alikuwa kavalia suti ya kijivu iliyomkaa sawa sawa. Wakati nikiwa natembea kuelekea kwake, machozi ya furaha yalimtiririka. Alishika mikono yangu na kuniambia, leo sio ndoa tu, ni agano la upya. Nitakulinda, nitakuheshimu na nitakupenda milele. Tulifunga ndoa yetu mbele ya marafiki wachache na familia walioshuhudia kutoka mwanzo hadi mwisho. Ilikuwa siku ya baraka, siku ya ushindi wa upendo juu ya majeraha, siku ya ushuhuda kwamba watu hubadilika na mioyo huvunjika lakini hupona. Ana alikuja lakini alikuwa na sonya tu. Ndio hivyo maisha yetu mapya yalivyoanza, si kwa miujiza bali kwa juhudi ya kila siku ya kupendana, kusameheana na kuchagua kwa pamoja. Miaka 2 baada ya ndoa yetu ya pili, maisha yetu yalianza upya yenye utulivu, heshima, upendo wa kweli na kujifunza kila siku. Hatukuwa wakamilifu, lakini tuliamua kuwa watu wanaojitahidi kwa ajili ya ndoa yao. Hatukutegemea tena hisia za haraka, bali uamuzi wa kila siku wa kuwa pamoja kwa heshima, mapenzi na uaminifu. Kerry alikuwa mtu tofauti kabisa. Sura ile ya mwanzo ya kutokujali, kiburi na dharau haikuwepo tena. Badala yake, kila siku alionyesha kujali kwake, si tu kwa maneno bali kwa matendo ya dhati. Alijifunza kusikiliza, alijifunza kuomba msamaha bila kujitetea, Alijifunza kuwa sehemu ya uponyaji wangu, si chanzo cha maumivu tena. Ana, rafiki yangu wa damu, alibaki kuwa sehemu ya maisha yangu pia. Ingawa hakuamini sana katika uamuzi wangu wa kurudiana na Kerry, alikuja kuamini mabadiliko baada ya muda. Aliniona nikitabasamu tena, aliona maisha yangu yakiwa na utulivu. Miaka ilivyozidi kusogea, Kerry na mimi tulibarikiwa mtoto wetu wa kwanza, binti tuliyemwita Imani. Tulimpa jina hilo kwa sababu alikuja wakati ambao mioyo yetu ilipona kabisa. Tulitaka mtoto wetu akuwe katika nyumba yenye upendo wa kweli na si nyumba yenye kivuli cha majeraha ya zamani. Tulitaka awe na wazazi waliokomaa, si waliovunjika na kung'ang'ania kuonekana wakamilifu. Tulimlea Imani kwa maadili, upendo na heshima. Tulimfundisha kwamba watu hukosea, lakini watu pia hubadilika. Tulimfundisha kusamehe, lakini pia kujithamini. Tulimfundisha kuwa mvumilivu, lakini pia kutambua mipaka ya heshima na utu wake. Kendi, asante kwa kuniamini tena, kwa kuniokoa wakati kila mtu alinishusha. Wewe ni zawadi, sio tu kwa sababu ulirudi kwangu, bali kwa sababu ulinifundisha kuwa mwanadamu bora. Kerry alizungumza hayo maneno. Nilimtizama kwa upendo, nikamjibu, na wewe umekuwa zaidi ya nilivyotarajia. Maisha haya ni safari, na mimi nashukuru kuwa nawe katika kila hatua. Ndoa yetu ilikuwa ni amani, upendo na furaha tele. Jamani, yani hata sijui nisema nini. Ndoa yetu aisee imenoga sana. Yani huwezi kuamini kama ndo mimi ambaye nilikuwa nina hasira inawaka, yani nilikuwa ninafukuta kwenye moyo wangu juu ya Kerry kipindi kile ambacho alinifanyia ule ujinga wake. But now onwards I love him so much. Yani he the man this world I love the most. Yani ni mwanaume ambaye kwenye hii dunia ninampenda sana. Amebadilika jamani Kerry. Yani sio Kerry yule ambaye alikuwa na kiburi, dharau, yani majigambo. Yani now he is so cool, he is a romantic man. Jamani, huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya Binti Candy, ama unaweza kuita My Name is Candy. Jamani, nimeamua kukuletea single stories hizi ama short stories ambazo tuendelee kuzisikiliza wakati niko naendelea kuandalia kibao ambacho naamini kitakuwa na episodes nyingi kama kile cha Sabra. So wakati naendelea kuandaa, nikaamua kwanza nilete hivi single episode kwa ajili ya kurefresh akili zetu zikae sawa. Basi niseme asante sana na niseme shukrani mno huwe shabiki yangu popote pale ulipo. Ninakutambua sana kutoka Tanzania na nje mpaka taifa la Tanzania. Natambua sana na nathamini sana mchango wako popote pale ulipo. May God bless you so much. Yani Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe na familia yako, lakini pia azibariki sana kazi za mikono yako. Jamani, tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi mpya kabisa ambayo naamini utaipenda. Love you so much. Bye bye.